Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwanza kabisa nikupe good news au habari nzuri ambayo inaonyesha mwelekeo mzuri au mwelekeo chanya katika mazungumzo ya kumaliza vita baina ya Urusi dhidi ya Ukraine. Na hii ni juu ya Urusi na Ukraine zimeanzisha awamu nyingine ya ubadilishanaji wa wafungwa iliyokubaliwa mapema mwezi huu wakati wa mazungumzo ya moja kwa moja mjini Istanbul kati ya wawakilishi wa mataifa hayo mawili. Na kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, kundi la kwanza la wanajeshi wake walio chini ya miaka 25 wameachiwa kutoka Ukraine, huku kundi jingine la wanajeshi wa Kiev wakiachiwa kutoka Moscow, na hakuna upande wowote uliosema idadi kamili ya wanajeshi walioachiwa. Na Urusi imesema wanajeshi wake waliorejeshwa nyumbani kwa sasa wapo Belarus wanakopewa matibabu. Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameandika kwenye mtandao wake wa X kwamba wanajeshi wake wameshafika nyumbani, akithibitisha kuachiwa kwa wanajeshi hao vijana waliojeruhiwa. Katika mkutano wa pande hizo mbili uliofanyika mjini Istanbul, Moscow na Kiev zilikubaliana kubadilishana wafungwa vijana walio chini ya miaka 18 hadi 25, ikijumuisha wanajeshi waliojeruhiwa vibaya na wafungwa wa kivita wanaougua, pamoja na kurejesha miili ya wanajeshi waliouawa, yaani maiti. Kwa hiyo hii ni moja ya hatua nzuri au mwanzo mzuri wa kile ambacho kimeweza kufanyika. Na mbali na mabadilishano hayo, pande hizo zimeendelea kushambuliana, na jeshi la Ukraine limesema Urusi imerusha droni karibu 500, hayo yakiwa ni mashambulizi makubwa zaidi usiku mmoja tangu vita hivyo vilipoanza mwaka 2022. Pamoja na droni hizo, Urusi pia ilirusha makombora 20 ya aina tofauti tofauti kwenye maeneo kadhaa ya Ukraine, limeongeza jeshi hilo na kusema mashambulizi yalilenga zaidi maeneo ya katikati na magharibi mwa Ukraine. Hata hivyo, limesema mifumo yake ya ulinzi ilidungua droni 277 na makombora 19 usiku wa Jumapili, na kudai kwamba ni droni 10 tu ama makombora yalianguka kwenye maeneo yalikolengwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wameharibu daraja ambalo lilikuwa njia pekee ya jeshi la Ukraine kuondoka eneo la mauaji karibu na makazi ya Komar, magharibi mwa Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Mashirika ya kutekeleza sheria ya Urusi yanasema. Hayo yakiendelea, kamandi ya Ukraine imeripotiwa kupeleka vikosi viwili vinavyojumuisha wapiganaji wa Nazi kwenye mstari wa mbele ambapo vinafanya kama vitengo vya kuzuia. Jukumu la vitengo hivi ni kutekeleza askari wa Kiukraine wanaokataa kupigana. Mtaalamu wa kijeshi Vital Kislev amesema kuwa vita vya kitaifa vimezingatiwa katika eneo la Krasnoarmeysk, Ukraine wanaita Pokrovsk. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, mashambulizi ya Urusi kwenye mkoa wa Dnipropetrovsk yanafanywa pamoja na mambo mengine kuunda eneo salama nchini Ukraine lililoahidiwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambayo ni sehemu ya kulinda mipaka ya Urusi. Msemaji wa Rais Dmitry Peskov anasema kwenye mkutano na wanahabari. Kaimu gavana wa eneo la kivita Alexander Hichstein, ambapo ni eneo la huko katika mkoa wa Kursk, anasema wanajeshi wa Ukraine wameshambulia kwa makombora kituo cha kitamaduni na burudani katika wilaya ya Rylsky kwenye mkoa huo wa Kursk. Imebainika kuwa mashambulizi hayo yalifanywa kwenye eneo la kituo cha kitamaduni na burudani, na paa lake pia lilishika moto. Kama matokeo ya moto huo pia uliweza kuteketeza eneo la takriban mita 400 za mraba, japokuwa wanadai moto huo ulizimwa. Kwa mujibu wa makubaliano ya Istanbul, Urusi imeleta nyumbani kundi la kwanza la wanajeshi wake wenye umri chini ya miaka 25 na kuhamisha idadi sawa ya askari wa Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema, japo idadi kamili haijawekwa hadharani. Kituo cha mapigano cha Urusi kimepanua eneo lililokombolewa kwenye mkoa wa Dnipropetrovsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Hayo yakiendelea, kwingineko, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amejiepusha na kukisia iwapo mabadilishano na Kiev yanahusisha wafungwa wa vita waliojeruhiwa vibaya na makabidhiano ya miili ya wanajeshi wa Ukraine waliofariki yanaweza kufanyika Jumatatu. Watu wa Hungaria hawataki kufa kwa ajili ya Ukraine au kuwa na Afghanistan mpya kama taifa jirani, Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema wakati wa mkutano wa vyama vya kihafidhina vya mrengo wa kulia huko Montargis, Ufaransa. Kwa maneno yake, viongozi wa sasa wa Ulaya wanajaribu kuwashawishi wazungu kwamba mzozo wa kijeshi nchini Ukraine lazima uendelee. Lakini nawatahadharisha kwamba vita hivi haviwezi kushinda. Hakuna suluhu katika uwanja wa vita, kuna vifo tu. Tunahitaji usitishaji mapigano, tunahitaji amani, tunahitaji mazungumzo, alisema katika hotuba yake kwa wahafidhina wa mrengo wa kulia iliyopeperushwa kwenye idhaa ya muungano wa vyama vya Patriot kwa Ulaya. Vilevile, balozi wa Israeli nchini Ukraine Michael Brodsky amesema kuwa wakati wa mzozo unaoendelea nchini Ukraine, Israeli ilihamisha mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot hadi Kiev. Mifumo hii ilikuwa ni ya Marekani ambayo ilitengenezwa miaka 1990. Vile vile, mkataba wa amani na Ukraine ungetiwa saini mnamo Februari 28, 2022 ikiwa Ukraine ilitaka na ingeweza kufanya maamuzi huru. Mpatanishi mkuu wa Urusi na msaidizi wa Rais Volodymyr Medinsky anasema ikiwa Ukraine ingetaka, ikiwa ilikuwa tayari, ikiwa ingeweza kuamua yenyewe, tungetia saini mkataba wa amani mnamo Februari 28, 2022 wakati wa mkutano wa kwanza, alisema, na riziki zake zilikuwa laini kuliko tunazotoa leo. Kwa kweli tulichotaka ni kukataa kwa Ukraine kujiunga na NATO na kuwa mwenyeji wa kambi za kijeshi za kigeni katika eneo lake. Alisema sharti la pili lilikuwa kurudisha lugha ya Kirusi na kanisa la Orthodox kwa haki sawa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vita vya nyuklia vinaweza kuanza ikiwa mzozo wa Ukraine utaisha bila kusaini makubaliano ya kweli ya amani, kwa sababu Kiev na NATO zitajaribu kutoa tena maeneo mapya ya Urusi. Mkuu wa ujumbe wa Urusi kwenye mazungumzo na Ukraine, msaidizi wa Rais Vladimir Medinsky, anasema ikiwa tutasimamisha mzozo kwenye mstari wa mbele na kutokubaliana juu ya amani ya kweli, tukihitimisha aina fulani ya makubaliano, basi itakuwa, unajua, kulikuwa na eneo lenye mzozo kati ya Armenia na Azerbaijan, basi mkoa huu utageuka kuwa Karabakh kubwa, Medinsky alisema kupitia kituo cha RT. Ulaya hairuhusu usimamizi wa Ukraine kufikia makubaliano mazuri na Urusi, anasema mkuu wa ujumbe wa Urusi kwenye mazungumzo na Ukraine, msaidizi wa Rais Vladimir Medinsky katika mahojiano hayo. Yakiendelea, Ukraine inakataa kupokea miili ya wanajeshi walioanguka kwa sababu ni ngumu kwake kukubali hasara kama hiyo na pesa za fidia tayari zimetumika. Mkuu wa ujumbe wa Urusi kwenye mazungumzo na Ukraine, msaidizi wa Rais Vladimir Medinsky, anasema. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.